Safi ase.
Unaonaje usajili wa timu pinzani, kwa sababu kwa upande wako mpaka sasa hawajatambulisha mtu
Kwa jina mimi naitwa Omari, niko soko kuu hapa. Unaulizia kuhusu usajili wa timu gani?
wa timu yako pinzani, kwa sababu nyinyi mpaka sasa hivi hamjasajili. Sasa watu, wewe hupati hofu?
Mimi sina hofu yoyote kwa sababu kila mtu na usajili wake, so anaposajili mtu so mpaka atangaze, maana ukiangalia dirisha bado halijafungwa na wachezaji hao pia watakuja kutambulisha. Naamini Simba hawezi wakaacha kusajili kwa sababu na wachezaji pia wameachwa, kuna mapengo pale inabidi wazibe. Namba 9 pia tumesajili pia na Soa, nimesikia kuna wachezaji pia nasikia tetesi tu wametoka Mamelodi
Mabeki wale kwa ajili ya Che Malone nafasi ile,
na beki wale kwa ajili ya Che Malone akija akisaidiana na Kagoma pale, watu wanapigwa tu kawaida, mbona?
lakini nimesikia Elie Mpanzu anataka kuondoka Simba, imekaaje hiyo wakati ni tegemeo lenu?
Uongo uongo, hamna kitu wote,
Nimesikia wapinzani wanataka kumchukua.
hamna kitu wote, wala ni maneno tu. Kwani kuna mtu anaweza kumsajili Elie Mpanzu pale Yanga au? Waliambiwa kama wanataka wasajili pale, labda wauze magodoro yote kwa GSM.
Ikitokea ameenda.
Hamna kitu wote.
Kwani si Mohamed ameshawanyang'anya uoni hapo?
Nani?
Zimbwe.
Zimbwe Junior? Yule kazeeka naye ametumikia sana Simba, ametumikia miaka mingi sana, na hatuwezi tukamponda Shabalala kwa sababu umri nao unazidi kusonga.
Tumikie Simba.
Kama atakuwa ameenda Yanga, anaenda tu kukusanya hela ili aweke mipango yake sawa ya maisha.
Ukiangalia Yanga amewafunga amekaribia misimu minne mfululizo. Sasa mwaka huu 2025 26 mtajipanga kweli, mtawaweza kwa kikosi ambacho nakisikia Yanga Balla Conte alikuwa wa kwenu amewanyang'anya, nasikia hivi.
Ile walidanganywa, sio kweli. Ile walidanganywa.
Walidanganya?
Walidanganywa.
Msimu huu mmejipangaje nyinyi?
Unajua lile faili pia ni waliiba, kwa sababu Yanga nao wana kitu kimoja hivi.
Waliiba.
Wakisikia Simba tu anamsajili mchezaji nao wana kierere wanaenda kumfuatilia. Lakini sasa Simba waliowadanganya kwamba tunamtaka Conte, kumbe wanamtaka mchezaji mwingine. Wakachukua lile faili, kumbe hawajasoma vizuri. Na kufungwa na Yanga mimi sikatai. Unajua mpira, ukiwa unafuatilia mpira duniani, kufungwa na mpinzani ni kawaida. Ila kwa hii miaka 5 imeniuma. Natumaini mwaka huu najipanga, naweza nikamfunga. Hata Ngawisani pia naweza nikampasua tu Yanga.
Konga ngao ya hisani ni uhakika.
Uhakika nampasua Yanga. Kwa sababu wamemwachia Aucho pia alikuwa anatuzingua sana yule jamaa namba 6 ile ilikuwa inaweka kigingi sana Aucho.
Nimeona kwenye ukurasa wa Instagram wa Simba wamepost namba 6 au ndio Aucho wanakuja kwenu, maana na Ahmed Ally nilisikia anasema kwamba wa kwenu atakuwa wa kwetu, wa kwetu sijui atabaki kwenu.
Sidhani kama watamsajili Aucho kwa sababu nasikia kwamba alienda sijui timu gani, ila tu atatafuta namba 6.
Au ni Faisali?
Kofei, sijajua kabisa kama Fei atakuja Simba mwaka huu, ila inawezekana wakivunja kibubu tu kawaida Fei anaweza akatimkia pale Simba. Unajua Fei naye amecheza hizo timu kubwa mbili, bado moja, inawezekana anakuja Simba kweli.
Faisali akikaa pale katikati kwenye kikosi cha Simba unaonaje?
Itakuwa bomba sana. Yule ni mchezaji mzuri, Fei ni mchezaji mzuri sana, anaonyesha kila kitu ambacho anacho. Namba 6 ile ni nzuri.
Kwa hiyo ukiangalia kwa kikosi cha Simba, marekebisho sehemu gani marekebisho makubwa yalitakiwa kufanyika?
Marekebisho pale sana sana ni beki tu na forward namba 9.
Namba 9.
Lakini walivyompata Soa, nadhani namba 9 haitatusumbua sana, labda tu waangalie kwenye changamoto iko kwenye mabeki. Wakina Che Malone pia walikuwa na sahau sana. Che Malone akichoka pia anaweza akapiga kapasi kadogo, jamaa akachukua akaweka kamba.
Kwa golikipa unamzungumziaje Kamara? Maana nimeona kuna mechi baadhi unakuta yani kuna goli kabisa unaona anafungwa sio la kufungwa. Kwa mfano ile mliofungwa kwenye dabi, mpira ukosha toka nje akarudisha ndani. Unazungumziaje kwenye usajili wa golikipa mwingine?
Mi siamini kama Kamara ni mbaya. Kamara ni mchezaji mzuri na ni golikipa mzuri. Ni makosa tu ya kawaida. Ile ambayo alifungwa ile ya mpira unaenda nje.
Akaurudisha ndani.
Ile ilitokea tu emergency kwamba yeye mpira alikuwa anaukimbilia ile aurudishe ndani mabeki waokoe, lakini ndio bahati mbaya akarudisha ndani, akakutana na mchezaji wa Yanga akapiga kule na ile bao tulijifunga pia. So kwamba Yanga wajisifia sana kwamba wametufunga ile mechi ya kwanza, hapana. Ila tulijifunga, ile mechi ilikuwa sare. Makosa tu ya kawaida.
Lakini ukiangalia msimu wa ulioisha 2024 25, pamekuwa kuna changamoto ya kusema MVP ni Ahoua au ni Pacome Zouzoua. Wewe unadhani ni nani anastahili kwa MVP? Au maana MVP ni nini unadhani mpaka nani apewe MVP?
MVP ukicheki Pacome ni mchezaji mzuri, anacheza vizuri sana na nimemwangalia. Na Ahoua naye ni mchezaji mzuri, ila mi naangalia soka, Pacome anamzidi Ahoua kwa sababu Ahoua ana kila kitu ambacho tunaona kweli anacheza vizuri na ana changamoto ile. Hata Simba wangemfuatilia sana wangempata, ila wamechelewa kwa sababu Yanga washamwaga hela, wameshamsajili nasikia.
Kwa hiyo ulitamani Pacome Zouzoua aingie kwenye kikosi cha Simba?
Nilitamani sana, nilitamani sana. Tungempata ile, ingekuwa bomba sana. Sema Simba tu walishindwa sijui kufanyaje, kwa maana walishindwa kumsajili. Ila MVP anatakiwa apewe Ahoua kwa sababu ana magoli mengi kushinda.
Lakini ukiangalia maana ya MVP ni most variable player, yani mchezaji mwenye thamani kwenye kikosi husika ambacho amefanya. Sasa huo ukiangalia ameongoza magoli tu, lakini katika kuisaidia timu kutoa ubingwa ameshindwa.
Kuisaidia timu mimi, yani kuhusu Pacome na Ahoua. Ahoua anaonekana pazuri kwa sababu ana magoli mengi, ila kuisaidia timu kuchukua ubingwa ni swala lingine. Ubingwa ni kwa sababu ubingwa unaweza ukachukua au usichukue, lakini Ahoua ameonekana bora kwa sababu ana magoli mengi. Lakini naye Pacome ni mzuri, japo amesaidia timu yake kuchukua ubingwa, ile ameonekana magoli yake ni madogo, ndio maana Ahoua amechukua ule ubora wake.
Sasa swala la mwisho, wewe unamshauri nini Fadlu Davids kwa msimu wa 2024 25, nini ambacho akifanya kwenye kikosi chake yani ili muweze kuchukua ubingwa? Maana unajua kuna mechi ambazo huwa tunapoteza kizembe sana.
Fadlu mimi namshauri kwamba kwa mwaka huu nadhani kwa wale mabeki ambao wametolewa pale, nadhani ubingwa huko nje nje tu. Hatuwezi tukapigwa mara tano na Yanga. Ubingwa wetu kupokonywa mara tano, hii mara ya nne itakuwa ni mara ya mwisho.
Naponea chupu chupu.
Haiwezekani. Mwaka huu lazima ubingwa upitie upande mwingine. Tuseme timu ni mbovu sana eti naye Simba mara tano tu anapokonywa ubingwa. Hamna.
Kwani Simba ilikuwa mbovu msimu huu? Mpaka imefika fainali.
Sio mbovu. Sio mbovu.
Kwa hiyo ni bahati mbaya tu kukosa ubingwa.
Ile ni bahati mbaya pia, alikuwa na mechi nyingi naye amechoka, ndio maana amepokonywa ubingwa. Maana alikuwa anapigania vikombe vitatu pia. Alikuwa anapigania shirikisho, CRDB, akakutana na ligi pia.
Shirikisho, CRB pamoja na ligi.
Alikutana na wachezaji wamechoka tu, lakini hata hii mechi ya Simba na Yanga hii ya mwisho ile, mimi nilitamani sana Simba wangemsogezea muda kwa sababu alichoka sana.
Sasa tumalize ubishi wa kitu kimoja. Umesema Pacome Zouzoua unamkubali. Pacome Zouzoua na Mpanzu nani mkali?
Mpanzu ni mkali ya.
Kweli au kwa sababu ni Simba?
Kweli sio mapenzi.
Mpanzu na Pacome.
Mpanzu ni mzuri sana kwa sababu yule jamaa uzuri wake unaonekana, yani yeye hajacheza sana ila alivyokuja tu ameonyesha kitu tofauti na yule nani
Mpanzu ni mzuri. Kwa hiyo tukikwambia uchague mmoja sasa kwenye kikosi cha Simba kati ya Mpanzu na Pacome unachukua nani?
asemi namchukua Mpanzu.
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 Kwa hiyo hata Pacome kutokusajiliwa hamna shida.
Hamna shida yote, hamna shida.
Kwa hiyo tutaona tofauti msimu huu.
Yani Mpanzu tu akikutana na wachezaji wazuri. Bwana huyo anazidiwa tu yule nani. Nani huyo anazidiwa huyo.
Basi haina noma, shukrani.
Haina noma jamaa.
Ah, pamoja.
Pacome anajitambua.
Pacome anajitambua. Kwa hiyo wewe ukikwambia Pacome na Mpanzu nani mkali, utasema Pacome ndo anajitambua.
Ya.
Mbona brother amesema ni Mpanzu?
Si ni mwana Simba?
Ni mwana Simba. Kwa hiyo naye ni mwana Yanga.
Hapana, mimi nazungumzia mechi.
Ah, ni mwana Yanga.
Ukiangalia usajili wa sasa hivi wa Yanga, hawa mtawapiga ngapi msimu huu?
Mwana Yanga.
Hawa wamekwisha.
Usitaje magoli mengi.
Hawa wamekwisha bwana.
Wamekwisha. Wewe usajili gani wa Yanga pale, nani unamkubali kwenye usajili wa mwaka huu?
Mimi sijaona mabadiliko makubwa ambayo hatujapata madhara yoyote, kwa sababu ukirudi kwenye usajili wa Yanga, sio kwamba naona kama inatisha sana. Kwanza hatujahangaika sana sisi na nani. Hatujapungukiwa kama washikaji. Washikaji wamewakosa watu wengi sana.
Wamepungukiwa sana. Balla Conte amemnyang'anya.
Yaani nakwambia wamekwisha. Wamekwisha. Wala sio mambo, sio ya kusuasua.
Aise.
Wamekwisha.
Kwa hiyo ukiangalia kikosi cha msimu ujao, nyuma Diarra, katikati pembeni Zimbwe Junior, na Zimbwe Junior amemnyang'anya pia.
Na
Kwamba hela hawana wewe inakuwaje?
hawa kwa haraka haraka ni maskini bwana. Nasikia wameenda kwa mama yake Shabalala.
Wameenda kwa Mage Shabalala
Yaani michezo ya zamani wanaenda kwa mama yake Shabalala kumuomba asiondoke.
ili kumuomba kwamba asihame.
Sasa hiyo si style ya zamani sana isi.
Acha basi.
Shabalala ametumika hivi kweli, mtafute mama yake kweli.
Ni kweli.
Ndio nakwambia wanaenda kwa mama yake kuomba.
Ya Shabalala kuenda kumuomba.
Sasa ni mechi ya
Ndio Yanga.
Haifai.
zamani. Watu wanaangalia pesa.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi
Shabalala kule si kama NSSF.
Sababu ukiangalia pia ni muda mfupi sana kwenye game la mpira, muda wote una staff.
Sasa alafu unakuja kusema tena awe wa kuombwa.
Kwa hiyo kwenye kikosi cha Yanga sasa kwenye usajili nani unamkubali pale? Ukiachana na wale walioongezewa mikataba, kwa wale waliokuja.
Mpaka watuonyeshe kwanza, kwa sababu jambo jipya ni jipya tu.
Mpaka tusubiri tuwaone ndani kwamba kwenye mechi anafanya kitu gani.
Sababu Tanzania kuna ujanja ujanja sana.
Ukiangalia hata Aucho mmemwachia kwa bado mtu yuko vizuri.
Watu kwenye mechi ya Tanzania ni wajanja wajanja, kwa hiyo inawezekana ni mtu amepiga mpunga, huwezi kujua.
Kuachiwa kwa Aucho. Ukiangalia.
Hapana, hapana, sivyo. Yaani nikimaanisha kwamba yani hawa wapya, si unaniambia hawa wapya?
Wapi hao?
Ndio nakwambia inawezekana ni mpunga tu mtu amepiga, kwa hiyo tuache tuone.
Umepigwa, lakini uwezo ni wa kawaida.
Tuache tuone.
Basi haina shida. Shukrani wewe.
Okay, fine.